Ndugu zangu, lengo la utawala katika Uislamu, lengo la uongozi katika Uislamu ni vipi utazitekeleza haki za Mwenyezi Mungu na vipi utawahudumia watu, si vipi wewe utakuwa bwana au wewe utakuwa bosi au wewe sijui utakuwa nani. La, kwa ibara nyingine fupi, lengo la uongozi katika Qur'ani nini? Nifunge hii topic niende kwenye nyingine. Twendeni pamoja kwenye Suratul Hajj. Mwenyezi Mungu ameifupisha kwenye mambo matatu peke yake. Suratul Hajj aya ya 41. Mwenyezi Mungu asemaje? Asema alladhina, sikizeni aya, alladhina immakkannahum fil ardh, wale ambao kwamba tukiwapa nafasi ya kutawala kwenye hii ardhi. Atamkin ni kukupa nafasi ya kuwa mtawala na kiongozi katika hii ardhi, nafasi itakavyokuwa, kwa sababu yatoka kwa Mwenyezi Mungu. Ulivotiwa, ulitauliwa, yeye ndiyo yutil mulka man yasha wa yanzi'u mulka mimman yasha wa yu'izzu man yasha wa yudhillu man yasha yarfa'u aqwaman wa yadha'u akharin, yeye ndio huinua watu akiteremsha wengine. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atuambia wale watakaokubahatika wakapata nafasi ya kuongoza, mmoja kwa moja ukitaka kuwajua ni viongozi wa Mungu na ni viongozi wa Qur'ani, waangalie kwenye misingi mitatu. Na napenda muisome Qur'ani kwa ile wanaoita nyuma ya mistari, si mbele ya mstari peke yake. Msingi wa kwanza, aqamu as-salata. Kizani vizuri sana. Alladhina immakkannahum fil ardi aqamu as-salata. Wa pili, wa atau az-zakata. Wa tatu, wa amaru bil ma'rufi wa nahau anil munkar. Sasa tuangalie misingi hii mitatu. Kuna mitazamo aina nyingi kulingana na ufahamu wako. Kuna wengine waweza kufahamu kusimamisha swala kujengwa misikiti mingi, kwamba yeye akiwa mtawala atajenga misikiti mingi, iwe ni dalili kwamba yeye ni katika watawala waliosimamisha swala katika jamii walipokuwa watawala. Bako watu wana taswira hizi, na ndio utakuta leo baadhi ya wafalume duniani walioko kwenye dola za Arabuni, nafikiri kama kipimo cha kuwa kiongozi bora ulimwenguni ni alojenga misikiti mingi, nafikiri wote hawa watakuwa pengine hushinda hata mitumi kwa thawabu, manake kumejengwa misikiti mingi sana, alhamdulillah. Lakini ni nini maana ya aqamu salata? Mwanadamu kidogo hapa nitaka mutulie sasa. Mwanadamu ameumbwa katika hii dunia ni kiumbe wa kijamii, yani wa kutangamana na wenzake, tofauti na wanyama wengine, kila mtu ishi kivyake. That's why utaona hakuna familia kwenye jamii za punda wala kwenye jamii za ng'ombe wala familia kwa maana ya familia tunavyojua sisi, taasisi ya kifamilia hakuna. Uzaana akishakupata maguu yake utupiliwa mbali endao zake. Kwa hivyo mwanadamu peke yake ndio anaoishi maisha ya kijamii. Huanza kupitia kuoana, akajenga familia ya watu wawili ile inayoitwa nuclear family, ikapanuka wakawa ashira, ikapanuka mpaka ikawa jamii, kama mnavyosoma kwenye Suratu Nisa, ya ayuha nnasu ttaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, kwanza wa khalaqa minha, ikawa familia mke na mume, wabatha minhuma rijalan, kisha kukazaana, kukawa na zitukutuku na wayukuu na mjomba na shangazi na shemeji na jirani, ndio ile mpaka mukawa sasa ni jamii. Ndio katika aya nyingine nasema ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin waja'alnakum shu'uban wa qabaila, ikaja jamii.
Ilipokuja jamii, napenda munisikize sana, lau mwanadamu hakuwa na maisha ya kijamii, angekuwa huishi kama hawa wanyama wengine, hangehitaji kitu wankuli wa uongozi, hangehitaji kitu huamkuliwa sharia na kanuni, hangehitaji kuteremshwa zitabu, hangehitaji hata kamwe kuetwa mitumi. Mitumi wamekuja kuleta sharia na kanuni na mipangilio ya kupanga nini? Ya kuipanga jamii. Kwa hivyo ni lazima kuwe na nini mwanzo? Na jamii. Lau si jamii, hatuhitaji sharia. Jamii ndiyo msingi wa mazuri yote, na jamii ndiyo ikitopangika huwa msingi wa matatizo yote. Kama leo hakuwa na jamii, kungelikuwa hii nyumba yangu na hiyo nyumba yako? Ha? Kama hakukuwa na jamii leo, kungekuwa na hili shamba langu na hilo shamba lako? Kungelikuwa na kesi kotini, huyu ameingilia shamba yangu? Tungehitaji koti, tungehitaji majaji, tungehitaji katiba. Zote hizi zimeletwa kutumikia mahusiano ya kijamii. Sasa mwanadamu, nitakuja kueleza inshallah mbeleni kwa upana zaidi. Mwanadamu kwa mtazamo wa Qur'ani, mahusiano yake yagonga pande tatu. Triangle itukue hii. Pande ngapi? Tatu. Kama Muislamu, wengine hawana upande mmoja, wana mbili. Upande wa kwanza ni mahusiano yake na muumba wake. Kwanza hapa, kwa ule ambao aamini sisi tumekuja ni nature, hakuna Mwenyezi Mungu, hakuna mjadala wa kiungo hiki. Sijui tumeelewana vizuri? Kwa hivyo kama wewe uliletwa duniani na nature na ni mambo tu yamekuwa, hatuna haja ya kuzungumza muumbaji. Sisi Waislamu hatuendi hivyo. Sisi katika kila hisabu tunayotembea, mi huteka pale mtu anena, ustadhi, haya mambo ya siasa bwana, nyinyi mashekhe msiingilieni. Yani ukinena shekhe asiingilie, maana yake Qur'ani isifanye nini? Isiingie. Maana yake Mungu asiingie. Na hiyo ndio maana ya secularism. Nini maana ya secularism? Ni Mungu akae kando katika kupanga mahusiano ya nini? Ya kijamii. Sasa uongozi wa Qur'ani haukubali hivyo. Uongozi wa Qur'ani kwanza wasema, tukikupatia uongozi, kibavu cha kwanza cha ile muthallath triangle yataka wewe ukitekeleze, kwanza jenga mahusiano ya wafuasi wako na Mungu wao, kwa sababu mahusiano haya yakijengwa uzuri ndiyo msingi wa mahusiano mengine. Na unapoona kwenye mahusiano mengine kuna matatizo, jua kulikuwa na tatizo katika kujengwa mahusiano ya huyu mtu na nani? Na Mwenyezi Mungu. Takupa mfano, tawapa mfano mzuri sana na nyote mtakubaliana na mimi leo. Tukuani mfano leo, sote tumefunga na Mwenyezi Mungu atutakabalie saumu zetu, hususan kwa zile nyumba za kizamani zenye birika. Hizi za matangi ya yu siku hizi si sana. Taki za matangi ya yu ukiingia kuoga huwa kama maji yatoka kuchemshwa kwa jua hili. Lakini pata zile nyumba za zamani ambazo zilikuwa na nini? Na mabirika. Waiye yale maji birikani ubaridi wake. Unapoingia kuoga utoka shamba huko, pengine wewe ni mfanyakazi wa punda, umeangata mpaka saa 8 saa 9, jua limekupiga la upaa, umeingia nyumbani, umeingia choni kuitia kopo la maji, ukitawanya yale mai, sura yaliyo baridi, subhanallah, mdomo mkavu. Kuna mtu kuona? Kuna mtu pale choni kuona? Kuna zile zidude kama za kupima corona, ukia tutakupima kama umefunga ama hukufunga. Ziko zidude za kupima saumu? Hakuna. Lilokuwasa peke yake usinwe yale mai pale choni, Ni watu watakwambia hufunga ama ni mahusiano yako na Mungu? Kwa sababu wewe umeshajengeka kisawa sawa kupitia saumu, kwamba mimi saumu yangu mimi na Mungu. Wengine hufunga hawafungi, shauri zao. Asaumu li wa ana ajzi bihi. Sasa vata masala maibirikani waweza kuketi nako chini ukapangiwa na meza, ha? Ukaekewa faluda podini sijui nini, zile vitu uzipendazo zote waweza kuvua mato tu namna hii ukaziangalia, kisha ukanena audhu billah, ukainuka ukashikandia ukaenda zako. Kulikuwa na polisi pale? Kulikuwa na sharia pale ya kukufunga? Ni nini? Narudi pale pale, umejengwa mahusiano yako. Lakini sasa wewe unapokuwa waweza kwenda kinyume pale choni ukanwa mai, huwa kuna nini? Kuna tatizo kwenye mahusiano yako na Mwenyezi Mungu. Wewe leo unapoketi na senti za umma peke yako na ukanena mimi hapa naweza kupanga mpango, haya mambo yakaenda na hakuna mtu atayua, na ukaweza kupanga mpango ule, mambo yakaenda, hakuna mtu akayua, lakini ukasahau kwamba pale ulipokuwa mbele ya mali ya umma kulikuwa ni sawa sawa na kama vile ulivyokuwa kwenye mai ya birika choni uko kwenye saumu. Tatizo nini? Ni pale kwenye saumu uliambiwa Mungu huko, hapa uliambiwa Mungu hako. Hiyo ndio tatizo. Ndio hiyo secularism hatari yake. Ndio mimi nikawaambia hii mifumo, japokuwa sisi tuipigia debe, hii mifumo ndio inaotuletea misingi ya ufisadi. Kwa sababu mfumo unaokuambia wewe ukitaka kuja kwenye siasa zangu, Mungu wako muate kando, usimuingize Mungu kwenye mambo haya. Huwa maana yake amekwambia ndio tuteze korosho ama tuteze nini? Tutezwa korosho. Sasa nataka, sitaki kupanua sana, nitarudi haya. Alladhina immakkannahum, watawala, tukiwapa mamlaka kwa mtazamo wa Kiislamu katika malengo yao makubwa ya kwanza ni kuhakikisha watajenga mahusiano ya watu na Mungu wao, na chombo cha kwanza kama mfano cha kujenga mahusiano haya ni iqamu salah. Si kuswali peke yake, si kujenga misikiti peke yake. Sala imetajwa kama example ya mahusiano katika zombo zinaojenga mahusiano ya watu ni sala, saumu, ibadati, nyiradi, adhkari. Unapoketi kuomba dua, wewe usifikirie ile dua mpaka uwe na haja. Kuna watu wao na Mungu mpaka udiriki biashara siku zote, mpaka yo ana mpango wake, ana biashara ataka kuianda, ndio asome dua. Ana mgonjwa ahitaji nini? La, dua ni pana zaidi. Dua ni chombo cha kuwasiliana na Mungu, communication na Mungu. Allahu alayhi wa sallam asemaje? Adduau mukhul ibada, adduau mukhul ibada. Duhu, maliwa duhu, sio duhu ile la ibada ni dua. Hizi zingine zote ni za yuyu hizi. So Mwenyezi Mungu na mahaba. Lakini unapokuwa una mwanamke wampenda kihakika, si mapendi haya ya kuhadana, ha? Wampenda kihakika, yale mahaba ya kihakika yale yako, mahaba haya sijui kama paka yeo yako. Ukimuona tu wewe husikia vipi? Ukimuona tu ule unampenda, ukazungumza naye tu, hata kama kwa kutungia dirishani, ukapita siku ile pale nyumbani ukaipitisha ukaipitisha ukaipitisha, pengine ikatokea bahati akatungia dirishani kwa kupiga hiyo salamu, salamu alaikum. Wewe siku ile ile raha ya nafsi huwaje? Ha? Haya mambo si madhambi kupenda jamanini, ha? Kupenda ni katika tabia za mwanadamu, na kinachokatazwa si kupenda, kinachokatazwa ni kuyatekeleza mapenzi yako.